Samuel Gabriel Mwangoka, nauza karoti hapa Mtoni Igawilo Darajani. Kwa kiroba tunauza 22,000, ila kwa sisi hapa ambao tunauza kwa 20,000, kwa mkulima kama mimi mkulima inanikata sana. Kivipi? Gharama kubwa nyingi natumia nani shambani, nikitumia gharama kubwa shambani sana sana asilimia kubwa ni mbolea ambayo inanitinga mimi. Nauza na nunua mbolea kwa bei kubwa, nikishauza kuja kuuza nani sokoni mazao yangu nauza kwa bei ambayo sio kabisa, sio rafiki na ile bei ambayo nimenunulia kama mbolea nani dukani, kama na nani nafaka hiza kuna nani za nani nafaka ya za karoti, kama karoti, kama mbegu ya karoti unashangaa nimenunua 20,000 na yenyewe nani 15 kopo, nikija kuuza hapa bei kidogo inatukosi kwa bei ya kiroba ambayo tunauza bei ya kiroba kwa hapa kwa saizi. Ombi kwa serikali, naomba watusaidie sana sana, asilimia kubwa sisi tunaomba kwa serikali tusaidie sana sana ni mbolea. Mbolea wanatuuzia kwa bei juu sana. Sana sana wakitupunguzia sehemu ya mbolea, sisi nani wakulima wadogo wadogo kama sisi tutanufaika wakitupunguzia hiyo mbolea.
Naitwa Evaristo Makungu, ni mnunuzi na muuzaji wa karoti. Hali ya soko kidogo ipo chini, na changamoto kubwa ya soko inatokana na wakati mwingine serikali inaruhusu karoti za kutoka nchi za nje kama nchi jirani kama Kenya. Wao ni wakulima wa karoti, kwa hiyo na wao wakati mwingine wanapovuna karoti zao za kwetu kidogo hali ya uchumi inakuwa ngumu, kwa hiyo soko letu inakuwa chini kidogo. Lakini wakati mwingine karoti za Kenya zinapokuwa adimu, soko letu huwa linakuwa vizuri.
Utofauti wa karoti za Kenya na hizi ukoje?
Utofauti wa karoti za Kenya na hizi, nafikiri wao kipindi kingi wanalima karoti za umwagiliaji. Kwa hiyo karoti zao zinakuwa kidogo zina ubora tofauti na za kwetu. Kwenye kipindi hiki cha karoti zao za umwagiliaji zinakuwa kidogo na ubora tofauti na za kwetu. Sasa ningefikiri labda serikali kwa kutujali sisi wazawa ingetengeneza miundombinu rafiki kwa kwetu sisi ili na sisi soko letu liwe juu kidogo, kwa sababu wenzetu wa nchi jirani wanapopewa nafasi au fursa ya kuja kuuza karoti huku, na kwa asili ya Watanzania wanapenda vitu kidogo vya nje, unakuta wanasema labda karoti za Kenya zina ubora wakati labda karoti ni ile na mbegu ni ile ile. Kwa hiyo naweza kusema serikali tusaidie sisi kutafuta soko kama wazawa.
Naitwa Winieli Timos Amos. Kikundi chetu kinaitwa Mabavu au kikundi cha washindiliaji Mtoni.
Mabavu aka Mabavu.
Mabavu.
Tuambie shughuli zenu mnafanyaje?
Shughuli zetu sisi hapa tunashughulika na karoti kuoshaosha na kwa ajili ya kuhifadhi katika viroba na kusafirisha kutoka mahala sehemu moja mpaka nyingine.
Sehemu nyingine. Ninyi mnafaidika vipi?
Sisi hapa tunafaidika, karoti ikija, ina maana katika swala la kuosha pamoja na ushindiliaji kuna balance fulani inakuwa inatengwa kwa ajili ya watu wa kikundi cha ushindiliaji.
Na changamoto gani mnakutana nazo?
Changamoto tunazokutana nazo ndo kama hivyo, unakuta sometime labda karoti kidogo afu watu wengi, kwa hiyo inatubidi tu tugawane chochote kitu.
Labda rai yenu kwa serikali ni
Rai yetu kwa serikali ni kuomba tuletewe mikopo, kwa sababu sisi ni vijana, tumeanzisha vikundi ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa namna moja ama nyingine, ila isipokuwa hatuna mikopo na baadhi ya vifaa vingine hatuna kwa ajili ya kuweza kuosha kama mazao yetu ya karoti na kuweza kusupply sehemu moja mpaka nyingine.